Sikiliza hii video hapo juu.
Sikiliza vizuri, nikupe hesabu ya haraka haraka. Kama una miaka 30 umri wako, ukichumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ukaolewa leo, ukazaa leo, basi mtoto wako akiwa kwenye umri wa kama wewe, wewe una miaka 60. Alafu sasa wewe umemng'ang'ania yule yule tu haeleweki, eti mambo hayajakaa sawa. Tujaribu na miaka 25. Una miaka 25, ukachumbiwa leo, ukavishwa pete leo, ndoa ikafunga leo, ukazaa leo, wakati mwanao ana umri kama wa kwako wewe, wewe una miaka 50. Unanielewa eh? Kuna watu wametumwa na Ibilisi kukuchelewesha. Kama liko jambo uliepuke, epuka sana kuwa over ambitious. Epuka sana kuweka malengo makubwa ambayo sio ya kimungu. Kuna mwanaume simple wa kawaida, hana fedha, anampenda Mungu na anajua kinachoendelea. Sasa unaweza kumwona mwanaume hana kitu. Binti zangu, mimi wakati naoa nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja. Wakati naoa nilikuwa na chumba hiki. Yule niliyekuwa namuoa angekiangalia chumba changu, asingekuwa mke wangu leo. Unanielewa eh? Chumba hiki kimoja. Ina maana kuna na mwanaume mwingine yuko ana chumba kimoja, wewe unamkimbia. Unatafuta mwenye nyumba nzima na fence na gari. Nakupa mfano tu. Mimi nakupa mfano, ni mfano tu, ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Mungu amekupa akili,